Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Taarifa ambayo imetoka katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba inasema kwamba taarifa kwa umma, kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliahirisha hukumu ya mchezaji Jonas Mkude iliyopangwa kusomwa jana tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2021 baada ya kupokea mashtaka mawili ya utovu wa nidhamu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude yanayohusu kutokuripoti kambini na kutohudhuria mazoezini siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliketi kwa ajili ya kusikiliza mashtaka hayo. Kamati hiyo ilipata fursa ya kusikiliza ushahidi wa upande wa klabu ya Simba ukiongozwa na wakili Michael Mhina na ushahidi upande wa mchezaji Jonas Mkude ukiongozwa na wakili Tumaini Mfinanga. Baada ya tathmini ya kina, kamati imebaini kwamba makosa yanayomkabili mchezaji Jonas Mkude ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Katika matukio yote ya awali, mchezaji Jonas Mkude amekuwa akitiwa hatiani pamoja na kupewa adhabu mbalimbali. Kwa kuzingatia mazingira yanayohusiana na mashauri ya mchezaji Jonas Mkude, kamati imeona kabla ya kutoa hukumu dhidi ya mtuhumiwa ni busara shauri hili lishughulikiwe kwa namna tofauti ili kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana. Kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu, kamati imeona ni busara kuahirisha hukumu dhidi ya mchezaji Jonas Mkude ili kupisha hatua za kitabibu. Kamati imeagiza management ya klabu ya Simba mchezaji Jonas Mkude akafanyiwa vipimo vya afya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baada ya kufanyiwa vipimo na kupata taarifa ya kitabibu, kamati itakaa na kupitia taarifa hiyo na kutoa uamuzi wa mwisho. Hiyo ndo taarifa ambayo wameitoa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mchezaji wao Jonas Gerard Mkude ambao hukumu yake ilitakiwa kutolewa jana na ikaahirishwa kwa sababu ambazo zimetajwa. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, kila update ambayo inahusiana na kesi ya mchezaji wa Simba Jonas Mkude tutakuletea kupitia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.